Naam, unatazama Jukwaa la KTN, karibu tena. Leo tunaangazia hali ya taifa. Wewe binafsi unaridhika na hali ilivyo? Zaidi ya Wakenya 50 walikuwa takriban 58 waliohojiwa mwezi uliopita walisema hawaridhiki. 23% ndio walisema wanaridhika na utendakazi wa serikali. Asilimia 41 wakasema hawaridhiki na utendakazi wa rais. Je, wewe binafsi unaridhika? Unakubaliana na takwimu ambazo zilitolewa na shirika la Infotrack juma lililopita? Rais amesema kupungua kwa bei ya mafuta ni ishara tosha kwamba serikali inafanya kazi. Wewe binafsi unakubaliana na hilo? Na labda ndio nirudi Hata sukari imeshuka.
Hata sukari imeshuka, hata sukari imeshuka bei.
Wewe kweli sijui unaenda supermarket gani utatupeleka baada ya hiki kipindi. Lakini labda ni kweli, na ndio labda nataka kuelewa ni kitu ambacho kipo mikononi mwa rais, kwamba ni rais anaamua hii ishuke, hii isishuke, hii iuzwe hivi, hii isiuzwe hivi, au haswa ni vipi tunaweza kuweka katika mizani na tupime na tuseme kwamba kweli bei imeshuka kwa sababu ya rais ama kwa sababu ya serikali yake, au tuseme kwamba hili limefanyika kwa sababu ya rais na serikali yake.
Ndio tununue hizi bidhaa
Ni kitu ambacho kipo kwenye control ya serikali ya rais.
Ninaamini kiko kwenye inaweza kosa kuwa kwenye control ya rais 100%, lakini kiwango kikubwa unajua uongozi mzuri unachangia zile policies za serikali kuwa implemented, kwa sababu wakati ambapo zile sera za serikali zinatekelezwa kulingana na jinsi mikakati zimewekwa, then zinasaidia ama zinachangia kuhakikisha kwamba hizi bidhaa kwa mfano zina bei inarudi chini. Na ni ukweli tu kwamba kama dola haingerudi chini, stori ya mafuta kuanguka ingekuwa kitu tofauti, kwa sababu uagizaji, unakumbuka kuna wakati ambao waliweka ile proposal ya G2G, sijui mafuta itanunuliwa na sarafu za Kenya, ikafeli kwa sababu haikuwa sustainable. So kuna mikakati ambazo na rais amekuwa akituambia kwamba napoketi na washauri wangu chini, napoketi na economist wangu chini, mambo ambayo tunapanga yanaweza chukua muda kuweza kutimilika, lakini matunda yake kila Mkenya ataona na tabasamu. So kwa sababu ni jambo ambalo tumekubali kwamba tulishampatia nafasi ya kuwa rais na atakuwa rais kwa miaka ambayo zimesalia, na wale sasa tumpatie nafasi atekeleze. Akishindwa, namwomba Esther arudi debeni tuone hii mambo venye itakuwa, alafu
Shukrani sana. Nisharudi rais wa sita.
arudi tuone sera zake zitatusaidia namna gani. Lakini ukweli ni kwamba rais na serikali yake wanachangia sana sana kuhakikisha kwamba hizi sera zinatimilika na bei ya bidhaa inarudi chini, kwa sababu unajua wakati ambapo mafuta ilikuwa juu, kila mtu alikuwa anasema rais fanya jambo.
Very good.
So sasa hivi wakati mafuta imerudi chini, tukubali tulimwambia afanye jambo na amefanya jambo, kama amelifanya directly ama indirectly, lakini tulimwambia na akasikia. So I'm sure hii takwimu zenye umepata za last month, ukifanya watu wa Infotrack na wengine wakifanya next month, kuna uwezekano itakuwa imepanda kidogo, kwa sababu tumeanza kuona matunda, lakini inaungana kabisa na hali ya uongozi uliopo.
Na kwa swala sawia, je, kupungua kwa bei ya mafuta kwa mfano au kupungua kwa bei ya unga ni ishara tosha kwamba uchumi wa taifa umeimarika?
Bado there is what we call long term determinants ambazo tunaangalia kwa muda mrefu, kwa sababu vile tulikuwa tumesema hapo mwanzoni.
Na useme ukijua utakuwa rais, unawania urais.
Very well, nisome Swahili kabisa. Nitarudi shule kusoma Swahili. Long term indicators. Kwa sasa hatuwezi kuwa tunasema tuko na long term indicators ya kwamba economy itakuwa imesawazishwa na hii mambo ya overnight ya mafuta kuwa imeanguka chini ama unga ama sukari imeanguka chini. Kwa hivyo ile tungesema tunarudi tu pale, what strategic measures wako nazo ya kuhakikisha ya kwamba that trend is sustained. If the trend is sustained on a good upward trajectory, then tutakuwa tunasema ati this today what has happened, bei ya mafuta kuanguka iko na long term impact ya economy ya Kenya. But for now, sorry, I have to say this, hatujui kama ni political statements ama hatujui whether it is done on what basis. The time will tell. Time will tell. Wakati utatuambia ya kwamba tulikuwa na goodwill Tulikuwa na developmental goodwill, tulikuwa na goodwill ya economy wakati tuliangusha bei ya mafuta na bei ya unga na bei ya sukari, lakini kwa sasa it's only one day, kwa hivyo hatuwezi sema ati it will have a long term impact.
It has been 3 months, not one day.
Bado
It has been 3 months now.
No, nasema ile ya usiku, ile Wakenya wanafurahia siku ya leo ndio tunaongelea kuhusu. Kwa hivyo ningependa kuongea na serikali, manake right now they are in the process of discussing hii jambo ambalo limekuwa likileta shida katika economy ya Kenya. Wakati ule tuta reduce the recurrent expenditure, hiyo ndio wakati development ya taifa itakuwa inaenda juu. Manake right now tukiangalia the trajectory ya wage bill inaenda hivi. Kwa nini? Bado tunaleta watu wengine katika serikali, badala ya trend iende chini, ni sisi tu katika serikali tunaipandisha juu. Sitakosa kusema tena, ukiongeza CSS watatu tunaenda chini ama tunaenda juu? I mean, tunaenda juu ama tunaenda chini? So we must employ all mitigation measures ya kuhakikisha ya kwamba that the trend ya wage bill inaenda chini. Na katika hiyo washa, tafadhali watutolee very strategic initiatives ambazo after those 3 days Wanjiku atasema kweli pesa zetu hazikupotea pale Bomas. Because why? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile resolutions ambazo and practical and implementable resolutions ambazo zitatoka kutoka kwa hili washa kuhakikisha ya kwamba Mkenya anasikia ya kwamba sasa hakuna wafanyikazi wengi sana kwa serikali ambao wanakula bajeti yetu, lakini serikali imehakikisha ya kwamba the biggest chunk ya ile pesa tunalipa kama taxes itaenda kwa development. Manake Wanjiku analipa taxes kwa nini? Ndio hiyo taxes, ushuru umrudie kwake ikiwa development. Wanjiku akilipa taxes anataka nini? Anataka maji, anataka barabara, anataka watoto wetu wasome kwa madarasa mazuri. Hiyo yote ndio Wanjiku anatarajia. Lakini Wanjiku anapolipa taxes halafu anaona hile anaona ni wage bill. How many political appointees, how many political, ni watu wangapi ambao walitupigia kura ambao hatujapatia viti? You know, that is the kind of thinking right now. Hatufichi inaendelea katika serikali. Can that come to an end so that for the remaining part of His Excellency's period aweze kuwa ameset the country to an upward economic trajectory? Otherwise ikimshinda nitamwambia rais kuja uwe makamu wa rais na mama taifa achukue jamhuri tuweze kupeleka economy on an upward trajectory.
Mmoja
I'm happy to have him as my running mate and a deputy president.
Unataka Ruto akuwe running mate wako? Unataka Ruto akuwe running mate wako?
Oh yes, why not? He can be. Yes.
haya, mmoja hapa ana
Juzi ulisikia alisema nini? Alisema tunataka wamama katika the front line to lead this country. Na kwa sababu ako na goodwill, I invite His Excellency to be the running mate wa mama wa taifa Ambassador katika kinyang'anyiro cha 2027.
haya, tusikie Wakenya wanasemaje.
Pia tusikie mama itakuwa.
Mmoja,
Wacha nikwambie, wakati mama ataingia pale, unaona cost of living, hiyo unga itakuwa inatoka 70. Sukari, mchele, mama atahakikisha mtoto wowote wa
lakini inahusiana vipi? Uongozi unahusiana vipi na jinsia? Kwamba wewe ni wa kike ama wa
jinsia,
Actually ndio swali nilikuwa
kiume, sasa hujui
kwa sababu
nataka ajibu na hakuijibu hiyo. In aje.
inahusiana vipi hayo mawili?
Yeah.
inahusiana vizuri sana, kwa sababu mwanaume hata pale nyumbani he's an authority na haendangi kwa nitty-gritties. Sisi wa mama, tell me, nikiwa head of state and government, nikiwa mama, ati kuna wamama jikoni katika Jamhuri ya Kenya hawaingii kwa jikoni kwa sababu ya vile bei ya jikoni iko bei kali. Kama mama sitaruhusu hiyo. Na pia wacha niseme
Na kuna mmoja hapa amekutumia ujumbe, shikilia kabla uondoke hapo. Kuna mmoja amekutumia ujumbe akisema kwamba uongozi wa taifa si sawa na uongozi wa nyumba. Wacha nisome. Zubeda, mweleze huyo madam, uchumi wa nchi si kama uchumi wa nyumba. Ya nchi inahusu pesa za kigeni na sarafu ya nchi. Unaweza kuwa na unga ya 70 na mafuta ya 70 lakini uchumi uwe mbaya. Mambo ya madaktari ni siasa. Ametaja pale ni siasa za viongozi wa upinzani na ilipangwa 2022. Haya, Kenya iko on the right track. Naridhika kabisa, wachana na maoni ya wale viongozi wa Azimio. Ni John akiwa na nyuki. Amekwambia utofautisha hayo mawili, uchumi wa taifa na uchumi wa nyumba.
Kati ya
Hayo mambo mawili hayalingani hata kidogo.
tuseme ya kwamba Ruto alipoingia alikuwa anasema nini? Bottom up. We start from the bottom going up. Kama jikoni haifanya kazi, State House itafanya kazi namna gani? The highest office. You must solve the problems right from the bottom as you go up. Kwa hivyo mama, kama tumeweza kukua na vikundi pale mashinani, do you know today Ile vyama wamama wametengeneza zinaitwa merry go round, ndizo zina feed manyumba zetu kama wamama. So they have started at local level. Consider a scenario, wako na mama rais wa jamhuri, the entire protocol will be taken care of. So we always start from the lowest level to the highest level of interventions.
Na mbona kama tuseme kwa mfano kama wewe, mbona hizo idea umpi yeye, kwa sababu ndiye yuko kwa kiti, umpe idea, umwambie hapa, unaona vile unateleza hivi, ingekuwa bora ungefanya hivi na hivi, uchumi ungeimarika.
Yes.
Sio kusema kwamba mimi nikiingia ndio nitafanya.
Shukrani Zubeida, tumeshaanza 2 weeks ago.
Mbona tusianze leo? Lakini si mambo ya campaign, si mambo ya kujipigia debe.
Wacha nijibu.
Nataka kuelewa kwa sababu naam.
Sio campaign, sio campaign. 2 weeks ago, 2 weeks ago tulikuwa na multi agency good governance summit. Tulikuwa tumeita all agencies of government, DCI, DPP, the judiciary was there, very well represented, the public service office ya Felix Kosgei, everybody alikuwa amesimamishwa katika hiyo washa. Zubeida, tarehe 19 Mei tuko Kajiado County with who? The public service ya Kajiado County. What do we mean by efficiency and effectiveness katika utumishi wa umma? Tutoke Kajiado tuende Mombasa, the same same thing. Kwa hivyo hiyo sio kupiga debe, hiyo ni kusaidia Rais Ruto. Zubeida, wacha nikwambie hii multi agency summit ambayo imeisha 2 weeks ago, ambayo officers wa serikali yake walikuja away from now the political class, yeye nilikuwa nimemtumia barua awe akuje afungue hiyo warsha rasmi. Kwa hivyo this is not political games, ni kumsaidia kuendeleza jamhuri mbele. Hata hiyo iko Mombasa because it looks a very strategic multi-agency summit.
Aya.
Bado namwalika rais na nitakutumia barua next week ukuje ufungue hiyo washa ya good governance katika Jamhuri ya Kenya going forward, na atatuambia katika hiyo washa serikali yake imefikia wapi kwa mambo ya good governance katika jamhuri na efficiency in the public service delivery.
Aya. Aya, mmoja hapa anasema ubadhirifu na mipango duni ndio vinatatiza hii nchi kwa ujumla. Ni Nelson. Mwingine anasema ni Fei kutoka Machakos. Mimi nina umri wa miaka 51 na sijawahi kuona serikali kama hii. Mwingine anasema haya yote yanayoendelea ni siasa tu. Ruto anatumia bei ya mafuta kujipatia umaarufu wa kisiasa. Iwapo alikuwa anaweza kuwa mwaminifu, atueleze, arudishe bei ya mafuta mahali ambapo Uhuru aliwacha. Mwingine anasema Zubeida, mbona wabunge wapewe marupurupu, wanabembelezwa ndio waende kwa kazi, kisha madaktari hawapewi kile ambacho wanakidai, kile ambacho waliahidiwa miaka 7 iliyopita. Mwingine anasema rais anafanya vizuri. Haswa ni nini ambacho rais anastahili kukifanya? Kwa sababu upande mmoja anasema kwamba anafanya kadri ya uwezo wake, anafanya kile ambacho aliahidi, amefanya hima kuona kwamba uchumi unaimarika. Lakini nini ambacho anastahili kufanya ili kurejesha ile imani ya Wakenya? Kwa sababu upande mmoja walisema ufisadi ndio unadororesha uchumi wa taifa, kukawekwa ile pay bill na kadhalika, lakini bado tunasikia kauli zikitolewa kwamba bado kuna ubadhirifu na ufujaji wa fedha za umma. Nini ambacho atakifanya kurejesha ile imani ya Wakenya, kwamba Wakenya wamwaminie kwamba anafanya kile ambacho walikitarajia?
Mwanzo ukiwa kwenye nyadhifa ya uongozi sio rahisi kuwaridhisha kila mtu.
Kuridhisha.
Kutakuwa na watu ambao ukisongesha wanasema haungesongesha sana, ungesongesha kufikia hapa. So ninaamini kwamba mwezi Disemba mwaka jana rais alisema kwa zile sherehe ambazo tulikuwa nazo Disemba, akisema we have managed to stabilize the economy. Sasa tunataka tuchukue the upward trajectory. Na baada ya hapo Januari mafuta ilianza kurudi na imeenda jinsi imekuwa ikienda na mambo mengine mengi kufanyika. Lakini ni nini ambacho kifanyike? Hili hata sio la rais pekee yake kufanya. Nadhani kuna nafasi ya kila Mkenya kuweza kuchangia kupigana na vita dhidi ya ufisadi, kwa sababu kama kuna jambo ambalo linatatiza ukuaji wa uchumi ya nchi ya Kenya ni ufisadi kwa vitengo vyote vya serikali. Sasa hivi Wakenya wengi ambao wameenda kutafuta huduma kwenye ofisi za serikali watakwambia wakati wameenda ofisini kutafuta zile huduma, Hata mahospitalini, kitu cha kwanza mtu aliitishwa, kama unaweza kupata kitu fulani ulete, utasaidiwa haraka haraka, utapitishwa kwa hii laini. Kama unaweza kumuona mtu fulani, unaweza pata kitu ambacho unahitaji, tenders unaweza pata kama utaenda uone mkubwa fulani umpatie kitu fulani. Kwa hivyo utakuta kwamba changamoto ambayo tuko nayo sasa hivi ambayo inadunisha utekelezaji wa policies za Kenya ni ufisadi na wizi wa mali ya umma. Wale ambao wametunukiwa nafasi za kufanya kazi serikalini wamekuwa mafisi kwa sababu njia moja au nyingine wanataka wafanye tenders. Yeye ni kiongozi, anataka afanye tenders, anataka akuwe kila mahali. So iwapo serikali na rais atasimama kidete na apigane na jinamizi la ufisadi kuanzia kwa ofisi yake kuendelea pao viongozi wote ambao wametunukiwa nafasi ya kuwahudumia Wakenya, then nadhani Wakenya wataanza kuona manufaa ya ukuaji wa uchumi wetu wa nchi, kwa sababu bila kupambana na hii hali ya ufisadi, na sababu nimesema haiwezi kufanyika na rais peke yake, hata mimi kama Mkenya wa kawaida nisiende kupeana hongo kwenye ofisi ya serikali ninapoenda, na nikipatikana, rais alisema wakati fulani, ukisikia sema, na hata ikiona inaonyesha dalili kama ya ufisadi sema.
Naam. Naam. Naam.
Lakini tatizo sasa wale wanaambiwa ndio tena wafisadi wanachangia kufanya hivyo. So tupigane na hili jinamizi.
Naam, kwa chini ya dakika moja kwa sababu muda umekwisha kabisa. Wengi wanapotazama wanasema ni kama kila kitu kimeharibika, mara ni fertilizer, mara kuna vitu gushi kwa soko, mara kuna hii, lakini kuna viongozi leo wamesema kwamba rais awajibike kwa kuwafuta kazi wale ambao labda wanahusishwa na vitu kama hivi. Wengi wanaona kwamba hakuna kitu kinafanya kazi. Ushauri wako kwa kufunga kwa rais kwa sekunde chache sana.
Okay, number one, Rais angalie integrity issues, angalie competence issues. The cabinet yenye anatuletea, how competent are they to be able to deliver katika serikali yake? Namba ya tatu, angalie bajeti. Ni mambo gani ambayo haswa tunahitajika tupeane kipaumbele katika bajeti yetu ya jamhuri. Tena tuangalie wakati tunapanga mipango ya project za serikali, tuangalie key performance indicators ambazo zitaguza wananchi directly. Ni project gani ambayo itafanya mwananchi asikie ya kwamba ndio kuna serikali. Lakini tukifanya project ambazo ziko they are not impacting directly katika maisha ya wananchi, itakuwa kazi gumu sana. Kwa hivyo rais akae chini, first prioritize. Number two, budget, angalia budget priorities. Number three, competence ya mawaziri na watu wote ambao wanafanya serikalini. Na 4, aache kuajiri watu wengine. Wage bill iko high, iko very high, wachukue downward trajectory ya wage bill.
Na tunatumai tutapata suluhu kupitia lile kongamano ambalo limeandaliwa na SRC.
Hiyo tumeiangazia macho, tunagojea.
Tutafuatilia sana tuone suluhu itakuwa gani.
Asante.
Mmoja anasema hii serikali ni ya kutufumba macho tu. Mwingine anasema Zubeida, huyo madamu ako sawa na maono yake yanagusa mwananchi, laiti wa Kenya wangemsikia. Naitwa Peter Likwiru kutoka Kakamega. Mwingine anasema yule mama akipata urais atajiuzulu baada ya miezi mitatu. Urais wa mdomo hauwezi kutawala nchi. Mwingine anasema taifa kwa sasa haliko mbaya sana, lakini rais ateremshe bei ya petroli. Peter pia ni Kennedy Nyawanda kutoka Lamu MOA. Asante sana. Nashukuru kwa muda wenu. Tumekuwa na David Alulu na Esther Waringa ambao wote ni weledi wa masuala ya siasa na uongozi. Namuona kwa upande wa pili dadangu Maria wa Atwoli na taarifa za KTN leo. Naomba nimpishe, Mungu akijalia tukutane kesho na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.